Matukio hatarishi viwanjani na jinsi yanavyotikisa mpira wa miguu Tanzania. Kila mchezo wa mpira wa miguu una roho mbili uwanjani. Kuna ile roho ya burudani, nyimbo, kelele za hamasa, bendera zinazopepea hewani na miguu ya mashabiki ikipiga ngoma kwenye majukwaa. Lakini kuna roho nyingine ambayo ni roho ya giza, ile inayojitokeza pale muhemko unapopita mipaka kwenye viwanja vya Tanzania na duniani kwa ujumla. Matukio hatarishi yamekuwa kama kivuli kinacholifuatilia soka kila linapochomoza. Makala hii inaingia kwa undani kwenye matukio yenye muhemko wa kutupa chupa uwanjani, kurusha midoli, kuwasha moto, kumulika magolikipa kwa tochi. Mabao yanapokataliwa na mwamuzi, basi moto utawaka kwa waamuzi hao na mashabiki kuingia uwanjani bila kibali. Ni simulizi ya uhalisia ya kile kinachotokea chini ya jua kali tena la mchana au hewa nzito ya usiku wa kandanda la soka. Kwa kawaida mashabiki wanacheka, wanaimba, wanapunga mabao na wanashangilia ushindi vya kutosha, lakini hatua ya kwanza ya hatari huwa haianzi na chupa, huanza na mhemko wa umati uwanjani. Katika mechi ya watani wa jadi kati ya Simba na Yanga, uwanja wa Benjamin Mkapa ndipo mbungi ilichezwa. Mkasa huu uliwahi kushuhudiwa ilipofika dakika ya 64 mwamuzi alipokataa bao la Simba baada ya kuita kuwa ni offside. Jukwaa la mashabiki likatulia ghafla, kimya kizito kama kile kilichotanguliwa na mvua kubwa ya mawe. Dakika mbili baadaye kelele zikaibuka kama radi yenye kugonga mti na kukauka pale pale. Chupa mbili zikaruka angani zikavunjika karibu na goli la kaskazini mwa Benjamin Mkapa. Mwamuzi alisimamisha mchezo, wachezaji wakasimama katikati wakiyatazama majukwaa kama wapiga filimbi waliopoteza umati mkubwa. Hii ndiyo sura mbaya ya mpira wa miguu kwa upande wa Tanzania. Nchini kwetu tunaweza kusema chupa za maji huonekana zisizo na madhara mikononi tu zikiwa zimeshikiliwa tu, lakini zinapogeuka kuwa silaha kutoka kwenye jukwaa kwenda uwanjani, hadithi hubadilika mara kwa mara. Mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara zimewahi kusimamishwa kwa dakika 5 hadi 15 kutokana na mashabiki kurusha chupa uwanjani kuelekea kwa mwamuzi na wachezaji wenyewe. Katika mechi ya Kagera Sugar na Coastal Union, chupa iliwahi kumkosa mwamuzi kwa sentimita chache tu, ikapigwa marufuku kwa dakika kadhaa tu, jambo ambalo halina utani blaza. Chupa ikimgonga mwamuzi au mchezaji usoni inaweza kusababisha jeraha kubwa, kuvuja damu au hata kumfanya ashindwe kuendelea na mchezo. Mashabiki wengi hufanya kitendo hiki wakiwa na hasira, wakiamini wanaikomboa timu yao ili ipate haki, lakini ukweli ni kwamba wanaharibu mchezo mzima, taswira ya klabu na hata kuitia nchi kwenye adhabu za CAF. Katika mechi ya Azam FC, uwanja wa Chamazi Complex, kumewahi kushuhudiwa baadhi ya mashabiki wakishusha flares, yani baruti za mwanga. Kwa macho ya kawaida, mwanga huo mwekundu unaofuka moshi huonekana kama sehemu ya burudani kwa wenzetu huko Ulaya, kwa sababu wana vifaa vya kuweza kuzuia matatizo kama yakitokea kutokana na mwanga huo. Lakini kwenye viwanja vya Tanzania hutokea bila usimamizi na vifaa vya kuzima hupatikana kwa nadra sana. Je, unafahamu matokeo ya moto huo? Moto mdogo ukipata nafasi kwenye viti vya plastiki, kwenye mabango ya kitambaa au kwenye nguo za shabiki mmoja, unaweza kuanzisha janga kubwa ndani ya dakika moja tu, na hapo madhara makubwa yanaweza kutokea pasipo matarajio. Katika mechi ya Mbeya City, moshi wa flare ulileta taharuki kwa mashabiki waliokuwa nyuma ya goli. Wengi walijikuta wakikimbia bila kujua wanakimbilia nini. Uwanja ukawa kama mandhari ya ukungu wa vita. Hivyo ndivyo hatari inavyofichwa chini ya ushangiliaji. Ni hatari sana blaza. Lakini pia kwa upande wa kumulika magolikipa tochi, yani psychological warfare, hili ni tukio ambalo limekithiri hasa kwa mechi za kimataifa. Magolikipa wa timu ya Tanzania kama vile Aishi Manula amewahi kuzungumza presha ya mashabiki wanaomulika tochi Pamoja na kuzungumzia juu ya madhara ya mwanga mkali wanapojaribu kuokoa mpira na kuokoa hatari pengine inayokuwa inalenga lango lao. Katika mechi ya kimataifa ya CAF Champions League ambako Simba Sports Club walikuwa wenyeji, mwanga wa Russell uliwahi kulalamikiwa na kipa wa timu pinzani aliyesema, "Sioni mpira vizuri, kuna mtu anamulika." Mwanga wa Russell au tochi unachoma macho, unavuruga umakini na unaweza kumfanya kipa apokee bao lisilostahili. Ni mbinu ya kihuni inayojaribu kushinda mchezo kisaikolojia badala ya soka. Matukio mengine ni matukio ya kurusha midoli, vyuma na vipande vya mbao, ambapo inapelekea mchezo ukome, yani kusitishwa kutokana na wachezaji kunusuru maisha yao. Matukio ya kurusha midoli au vitu vizito ni miongoni mwa hatari kubwa. Kuna mechi ya Mtibwa Sugar iliyowahi kusimama baada ya shabiki kurusha kipande cha mbao kumwelekea mwamuzi msaidizi, ambapo kipande hicho kilimkosa kwa bahati, lakini kilitosha kuonesha kwamba jukwaa linaweza kugeuka chanzo cha uhalifu wa wazi. Tena mashabiki wengi hawajui kuwa tukio moja linaweza kufanya klabu kufungiwa uwanja mzima. Kosa jingine ambalo linaweza kuoneshwa na mashabiki ni kuingia uwanjani wakati goli linapofungwa. Wengi hao hushindwa kuzuia miemko yao na kwenda moja kwa moja uwanjani, ikiwa kisheria ni kosa linaloweza kusababisha kifungo au faini kubwa kwa timu. Tukio kama hili liliwahi kutokea kwenye mechi ya Yanga Sports Club ambapo mashabiki wawili walivamia uwanjani wakiamini wanaenda kusherekea bao. Walikimbizwa kama wezi, wakakamatwa na mchezo ukasimamishwa kwa takribani dakika 7 za mapumziko. Lakini ndani ya dakika hizo 7, kamera za kimataifa zilikuwa zinapeperusha picha mbaya kuhusu usimamizi wa mpira wa Tanzania. Hata hivyo, hali kama hiyo inaweza kusababisha mchezaji kujeruhiwa, mwamuzi kushambuliwa, askari kuumia wakati wa kudhibiti umati, mchezo kutokamilika. Pia tukio hili linaweza kukatisha tamaa na lawama kutupiwa kwa klabu husika. Kila sehemu huwa na utaratibu wake, sheria pamoja na kanuni. Katika upande wa soka, kamati ya nidhamu ya shirikisho la soka Tanzania TFF imeweka kanuni kali, ingawa bado utekelezaji unahitaji nguvu zaidi. Kwa mujibu wa kanuni za ligi zinasema kuwa klabu inaweza kupigwa faini kati ya milioni 3 hadi 10, uwanja unaweza kufungiwa mechi 1 hadi 5, mashabiki binafsi wanaweza kufungiwa kuingia viwanjani, mchezo unaweza kusimamishwa au kupangiwa kuchezwa bila mashabiki. Katika fainali za Community Shield, uwanja ulifungiwa kwa siku kadhaa baada ya mashabiki kuleta machafuko ya kutupa vitu uwanjani. Sheria zipo, lakini changamoto ni utekelezaji wake kwa usawa, bila kuangalia ukubwa wa klabu au ukubwa wa mashabiki. Kila jambo likitokea huwa na sababu zake. Tuangazie upande wa soka. Je, kwa nini matukio haya huwa yanatokea? Wacha tuone. Moja sababu kuu tatu ni pamoja na kutojua madhara ya matendo. Mashabiki wengi hawajui chupa moja inaweza kusababisha kifo. Na mwisho ni ukosefu wa elimu ya uwanja. Hatuna utamaduni wa kulinda mchezo kama ilivyo kwa nchi za wenzetu zilizoendelea zaidi katika soka, na sisi tunapaswa kuwa na utamaduni wa kulinda mchezo kama wenzetu, yani darasa litolewe juu ya matumizi ya uwanja kwa mashabiki pamoja na wachezaji. Kwa upande wa soka la Tanzania, matukio haya huleta athari kubwa kama vile kushusha hadhi ya ligi kuu. Pia inaweza kuzuia wafadhili kuwekeza katika ligi ya Tanzania, na kitu kingine, inaweza kuinyima Tanzania nafasi ya kuandaa mashindano makubwa ya kafu. Wakati mwingine hata timu yenyewe hupoteza pointi kwa sababu ya matendo ya mashabiki wake. Kila lenye mwanzo halikosi mwisho. Tunaelekea tamati mwa makala yetu ambayo inaelezea kuhusiana na matukio hatarishi viwanjani na jinsi yanavyotikisa mpira wa miguu Tanzania. Wahenga wanasema wakati wa mabadiliko ni sasa. Mpira wetu unahitaji mashabiki, lakini mashabiki wanaoheshimu mchezo. Uwanja si mahali pa kuonesha hasira wala si mahali pa kuonesha vita.
Ni mahali pa heshima, umoja na burudani. Mashabiki wana jukumu la kulinda mchezo, vilabu vina jukumu la kuelimisha mashabiki, na TFF ina jukumu la kutekeleza sheria kikamilifu bila kuangalia jina la klabu. Soka ni zaidi ya mchezo na ni utamaduni kwa wachezaji na mashabiki. Soka ni tamasha, sio vita, bali ni eneo la kutengeneza burudani na kutengeneza mwelekeo mzuri. Mwingi wa kipaji, lakini unajeruhiwa na matukio yanayotokea kwenye majukwaa. Mashabiki wanasahau kuwa wao ndio pumzi ya timu, sio chanzo cha kuwa mchezo. Klabu zinasahau kuwa elimu ya mashabiki ni sehemu ya kazi yao, lakini TFF lazima isimamie imara kwenye adhabu zisizoegemea upande wote. Mpira bila mashabiki ni hasara, lakini mpira wenye mashabiki hatarishi ni janga. Wakati wa kubadilika ni sasa, ndugu yangu. Kweli soka la Tanzania linahitaji kubadilika kwa upande wa mashabiki. Mimi ni David Kiamani na hii ni Extra Time ya SauTV.